Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Bunge TV, karibu sana katika kipindi cha Mezani Leo. Ni mwendelezo wa vipindi hivi kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo vikao vya mkutano wa 15 vinaendelea kwa ajili ya kujadili makadirio mapato na matumizi kwa wizara mbalimbali pamoja na serikali kwa ujumla wake. Tumekuwa tukikuletea pia mahojiano na mawaziri pamoja na manaibu waziri katika kipindi hiki cha Mezani Leo kuweza kufahamu kwa kina kuhusiana na utekelezaji wa bajeti kwa mwaka uliopita, mafanikio, changamoto, lakini zaidi sana kuangazia mikakati kwa mwaka huu, kwa mwaka ujao wa fedha ambao wizara zimekuwa zikiomba fedha kupitia bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Paul Alphonse na hii leo tupo katika Wizara ya Viwanda na Biashara, na mgeni wetu katika kipindi hiki cha Mezani Leo si mwingine ni naibu waziri wa Viwanda na Biashara, Mhandisi Stella Manyanya. Na Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi. Awali ya yote tunafahamu mmewasilisha bajeti ya viwanda na biashara kwa ajili ya kuomba fedha kwa mwaka ujao wa fedha. Mwaka ulioisha mliomba pia fedha kwa kutekeleza mambo mbalimbali. Tunafahamu kubwa zaidi hii ni Tanzania ya Viwanda. Vipi utekelezaji wake 2018 2019?
Asante sana. Kwa kweli kwa upande wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka uliopita, kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa na imani nasi, lakini vile vile niseme tu kwamba utekelezaji wa bajeti yetu iliyopita kwa upande mmoja ilikuwa na mafanikio, kwa upande mwingine tulipata changamoto za hapa na pale, na hasa katika masuala ya zao la korosho ambalo lilipata msukumo wa wafanyabiashara kutaka kununua zile korosho kwa bei ya chini sana, kiasi kwamba sisi kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpenzi wa wanyonge, aliona ni vema aingilie kati kuona kwamba mkulima anapata bei inayoweza kukidhi gharama alizotumia.
Aha.
Kwa hiyo korosho ilibidi ziuzwe kwa shilingi 3,300. Lakini wakati huo kulikuwa na jitihada za kuangalia kwa nini kama nchi tumekuwa hatuwezi kusindika, yani kuongeza thamani korosho zetu. Kwa hiyo kutokana na changamoto iliyojitokeza, kwa kweli ilitupa fursa ya kupiga mchaka mchaka kufuatilia hali halisi ya utendaji wa viwanda vyetu kwa upande wa korosho. Na hivi tuliweza kujifunza mengi, tuliweza sehemu nyingine kufufua na sehemu nyingine ambazo zilikuwa zimetelekezwa kuweza kuzirejesha serikalini.
Changamoto hiyo ni mojawapo ya uliotaja. Vipi kwa upande wa mafanikio 2018 19?
Yeah. Kwa upande wa mafanikio niseme tu kwamba tumefanikiwa. Mafanikio ya kwanza ni kuendelea kujenga imani kwa wawekezaji mbalimbali ambao wanataka kuwekeza katika viwanda, lakini pia kuondoa changamoto ambazo sio za lazima. Changamoto ambazo zimekuwa zinakuwa kama vikwazo kwa upande wa waendelezaji wa viwanda, lakini pia waendelezaji wa biashara. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya kusaidia kufahamu kwanza matatizo yanayowakabili, lakini kusaidiana katika kuondoa hizo changamoto ambazo zilikuwa zinakuwepo. Lakini vile vile kwa upande ambao ni wawekezaji wa viwanda wa ndani, serikali iliweza kuondoa baadhi ya kodi hasa kwa vile viwanda ambavyo vinatumia malighafi za hapa nchini, na hivyo kuvifanya kwamba navyo baada ya kuzalisha viweze kuwa na kuwezesha bidhaa zao kuwa na bei yenye ushindani. Lakini pia kwa upande wa mafuta hasa ya kula, nchi kama nchi tumekuwa tunazalisha mafuta ya ndani ambayo tumekuwa tukiendelea kuhamasisha wawekezaji pamoja na wananchi wenyewe kulima mbegu bora za mafuta, lakini pia kuweza kuzalisha mafuta bora zaidi hapa hapa nchini kwa kutumia ardhi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini pia kumekuwa na wafanyabiashara ambao wamekuwa wao wanapenda zaidi kuagiza mafuta kutoka nje na kuyaingiza ndani.
Ndio.
Na wakati mwingine kulikuwa na taarifa ambazo zisizo sahihi. Mtu anasema kwamba ameingiza mafuta machafu, kumbe kimsingi sio mafuta machafu. Anachafua kidogo tu. Kwa hiyo anakuwa ni yale yale mafuta ambayo ni sawa na mafuta safi, na anauza kwa bei ambayo sasa yani anapata faida zaidi kwa sababu ameingiza kama mafuta machafu ambayo yalikuwa yamepunguziwa kodi, lakini anapouza anauza kama mafuta ya kula ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inafanya kwamba wale wazalishaji wa ndani washindwe kuwa na bei ya ushindani na wale ambao wanaingiza mafuta ambayo tayari yameshasafishwa ila yamechafuliwa tu kidogo. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tuliongeza kodi kwa mafuta yale ambayo ni yanayotoka nje ambayo tunaamini kabisa kwamba yangeweza kuzalishwa hapa nchini. Tukafikisha mpaka kodi hata ya asilimia 35. Ili nini? Mtu ambaye anaamua kwamba anataka kupata mafuta ya nje Hata kama ndani yapo, lakini ana upenzi tu wa kula mafuta ya nje, basi huyo tunajua ni mtu ambaye ana uwezo wa kupitiliza, basi atapata hayo. Lakini vile vile tunatambua umuhimu wa kusaidia kuongeza nafasi ile ya mafuta ambayo yanakuwa hayana utoshelezi nchini. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba yaingizwe, lakini wakati huu tunahamasisha watu kuwekeza viwanda hapa nchini. Kwa hiyo yule wa nchini apate unafuu zaidi, ili mtu aone umuhimu wa kuwekeza ndani badala ya kutaka tu kuagiza ambayo tayari yameshasafishwa au yameshazalishwa kutoka nje. Hiyo ni kwa sababu gani? Tunapotaka kuchukua mafuta au bidhaa ambayo inakuwa tayari imeshazalishwa na kukamilika kabisa nje, ina maana sisi kama nchi tunakuwa tu ni kama ni soko. Badala ile fursa ya watu kupata ajira na ajira mtambuka, kwa sababu unapozalisha ndani kuna watakaosafirisha malighafi, kuna watakaolima wataweza kupata soko la malighafi, kuna wale ambao watakuwa labda wanapika. Kwa hiyo unakuwa na biashara nyingi zinazozaliwa kutokana na kuendeleza usafishaji wa mafuta, toka kuzalisha mpaka mwisho kabisa wa mafuta yaliyo tayari kwa kula. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tungetamani kuona kwamba wawekezaji wengi zaidi wanakuja nchini na kushirikiana nasi kuanzia kwenye kilimo mpaka kwenye uongezaji wa thamani wa mbegu za mafuta.
Umelizungumzia hilo naibu waziri Mhandisi Manyanya, na sasa pengine tuliunganishe moja kwa moja na maendeleo ya Tanzania yetu ya viwanda. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ilionyesha bado kuna tofauti kubwa kati ya uwezo wetu wa kuzalisha mathalan mafuta pamoja na kiwango kinachobaki ambacho inabidi kiagizwe. Vipi maendeleo ya ujenzi wa Tanzania ya viwanda? Tunataka sukari ya kutosha, tule sukari yetu wenyewe, tutumie mafuta yetu wenyewe.
Ya, ni sawa kabisa. Unajua biashara ni sawa na binadamu. Biashara huwa inazaliwa, inakuwa na inakufa vile vile. Kwa hiyo kadiri ambavyo unapambana katika kuondoa changamoto zilizopo, ndivyo ambavyo unaijengea biashara maisha marefu zaidi, na ndivyo ambavyo itakuwa inatoa faida na kumpa kiu ya kuendelea kuitunza ile biashara yule ambaye amewekeza katika ile biashara. Kwa hiyo biashara kwa kweli inahitaji malezi, inahitaji kuihurumia, na hasa yule mfanyabiashara mwenyewe kumhurumia na kumsaidia. Niseme tu kwamba katika kipindi cha mwaka huu ulioisha, Tanzania tumepiga hatua katika baadhi ya maeneo, hasa kwa mfano kwenye uzalishaji wa nondo.
Aha.
Katika uzalishaji wa nondo na chuma kwa ujumla, tuko katika hali ya kujitosheleza. Pamoja na kwamba kuna bidhaa nyingine ambazo zinaingia kutoka nje, lakini Tanzania sasa hivi tunazalisha nondo katika viwanda vyetu za kutosha kabisa. Changamoto iliyopo ni bei ambayo inaweza kushindana na wale wanaoleta kutoka nje, ili sasa hawa walioko ndani pia waweze kupata fursa ya kuweza kuuza bidhaa zao hizo kwa faida zaidi. Japo tunasema kwamba tusingependa kufuga ukiritimba. Yaani ukiritimba kwa misingi kwamba una wafanyabiashara wako au wazalishaji wako hawataki kujiongeza. Wanaona tu kwamba sisi tutatumia sheria kwa ajili ya kudhibiti, tutatumia sheria kwa ajili ya kuwabana wenzetu wasiingize, ili sisi sasa kwa sababu tutakuwa peke yetu, hawa wateja watakuwa hawana sehemu nyingine ya kukimbilia, watanunua kwetu. Kwa hiyo matokeo yake hata wale wateja, yani wananchi sasa, watakuwa hawanufaiki kwa sababu watakuwa wanapewa bei ambayo pengine wangeweza kupata kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo tunamwangalia pia huyu mzalishaji wa ndani kuanzia anakotafuta malighafi zake, anazipata kwa bei gani? Kwa sababu kuna mtindo pia mtu anawekeza ndani katika kumalizia labda utengenezaji wa nondo, lakini katika kuanzisha utengenezaji wa kile chuma labda ametengenezea huko nje, kiasi kwamba huko sasa kama ni huyo huyo mwenye kiwanda kimoja anahakikisha kwamba kule anaweka bei kubwa kwenye malighafi, ikiingia ndani unaona bei ya nondo imekuwa ni ya ghali, kumbe ni huyo huyo mmoja ambaye ameanza kwanza kuchukua faida akiwa kule nje, halafu huku tena anataka apunguziwe kodi. Kwa hiyo tunasema ulinzi utakuwepo, lakini kwa kuangalia ushindani wa haki. Ndio maana tuna FCC inayoangalia ushindani wa haki, yani fair competition. Huyu anayezalisha ndani anaposema kwamba sipati faida, ni ukweli katika uhalisia au amefanya uzembe mahali fulani. Lakini vile vile kuna wale ambao wanaingiza bidhaa bandia. Tumejitahidi kuwafuatilia sana kiasi kwamba sasa hivi wale wote ambao walikuwa na mchezo wa kuingiza bidhaa bandia kama bati, anasema bati hii ni geji labda pengine geji 30 au geji 28, kumbe kiuhalisia ni geji 35 ambayo hata Tanzania Kimsingi katika viwango vyetu hatuitambui, maana tunaona ni bati ambalo ni la kiwango cha chini sana.
Mm.
Kwa hiyo hao wote tunapambana nao kuhakikisha kwamba wanaingiza bidhaa ambazo ziko katika kiwango sahihi, ili sasa zinaposhindana na zile ambazo zinazalishwa nchini ziwe sawasawa. Lakini hata humu nchini kuna watu ambao anaweza kazalisha kwa mfano nondo, akasema hii nondo ni milimita 12, lakini kumbe uhalisia, kwa sababu wewe mwananchi huwezi kila wakati ukachukua veni ya kalipa ukapima ujue kwamba hii diameter ya nondo ndio 12, anakuwekea milimita 10 au 11, lakini anasema 12.
Mm.
Kwa hiyo yeye ana save kupitia zile materials zake, lakini huyu mwananchi anakuwa amemuumiza, na hasa kwa watu wa ujenzi, kwa sababu mtu mhandisi wa ujenzi au tuseme architect, mbunifu wa majengo, anajua kwamba hapa natakiwa niweke labda katika nguzo hii kipenyo chake lazima kiwe labda pengine ni inchi 12 au inchi 5, inchi 6, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nondo zitatakiwa kiasi fulani za size kiasi fulani. Sasa kwa sababu huyu amesema uongo, ina maana ile nondo iliyokuwa ni milimita, tuseme milimita 10 labda au 9 badala ya 10 au 12, atakapofanya mahesabu yake atasema hapo zinatakiwa nondo 20, lakini zile nondo 20 mara 9 ni 180.
Mm.
Kumbe ingekuwa mara 10 ingekuwa 200. Kwa hiyo anakuwa ameiba milimita 20 nzima, ambazo sasa hizo utaishia kutengeneza nguzo ambayo haina ubora, kwa sababu yule wa kiwandani hakukuambia ukweli katika zile vipimo alivyokuwa amevitoa pale.
Mhm. Vipimo.
Kwa hiyo kwa kutumia FCC, lakini kwa kutumia vipimo tunawafuatilia kuhakikisha kwamba kile kinachozungumzwa ndicho kinachokuwepo. Lakini sio hao tu, tumefanikiwa pia hata kuwa na viwanda vizuri kabisa vikubwa vinavyotengeneza kwa mfano marumaru.
Mm.
Hapa hili jengo letu sisi ni jipya hili, ofisi hizi zote zilizojengwa za mji huu wa serikali, na tena sikuwakaribisha jamani, huu ndio mji wetu wa serikali, na hapo mko kwenye ofisi yetu ya viwanda.
Asante sana. Shukrani.
Hii kazi yote imefanyika kwa ndani ya muda mfupi, kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 majengo yote yalikuwa yamekwisha. Vifaa vyote vilivyotumika kujenga majengo haya vilipatikana hapa nchini bila usumbufu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hata hizi marumaru zimetengenezwa hapa nchini. Sasa tunachosema ni nini? Na huyu anayetengeneza marumaru kama anajua kwamba marumaru zangu ni za inchi 5, kwa mfano milimita 5 kwa unene wake, anachokizungumza ndio hicho hicho. Hata anapopaki, anaposafirisha mzigo kwenda kokote kule, lazima kiwe kile alichokisema ndicho, ili mnunuzi afanye maamuzi yaliyo sahihi.
Mm.
Sasa tunapataga changamoto kidogo, wakati mwingine unakuta mtu anachokitamka tofauti na alichokipaki. Sasa hiyo inaletaga migogoro.
Mm.
Akikamatwa anasema unajua kuna taasisi za udhibiti nyingi, kuna kina TBS, akina nani wanatusumbua. Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kuwalinda wateja wetu ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tumepata mafanikio makubwa sana.
Mhm.
Lakini mafanikio mengine, kuna taasisi zetu ambazo ni zinazohusika katika kuendeleza viwanda vidogo vidogo nchini. Kwa mfano SIDO. Kwa kweli waliweza kufanya kazi kubwa kujenga tunaita sehemu za kufanyia kazi wajasiriamali. Tumeweza kujenga kule Mtwara, tumeweza kujenga Katavi, tumeenda kule Simiyu. Yaani angalau watu sasa wamepata maeneo ya kufanyia kazi. Na mfano mzuri ni ile SIDO ya Mtwara ambayo imewezesha pia hata kufanya kazi ya ubanguaji wa korosho katika kipindi hiki. Na kulikuwa na wafanyakazi na wengi wao ni akina mama zaidi ya 500 katika ile SIDO yetu ya pale Mtwara. Kwa hiyo kumbe tukiwekeza katika maeneo ya kufanyia kazi inasaidia sana kuwafanya sasa wao wajasiriamali waweze kujituma, wao waje tuna mashine zao na kuweza kufanya kazi zao vizuri. Lakini tunao TEMDO, nao pia waliwezeshwa katika kupata mashine za kisasa kabisa ambazo zitaweza hata kukunja vyuma vya aina mbalimbali na kukata bati zinazohusika katika utengenezaji wa mashine ambazo sasa zitakuwa zinakuwa na shape nzuri. Maana wakati mwingine unakata tu kwa msumeno, mara unakuta umepinda hata kiasi kwamba ukitengeneza hiyo mashine akiangalia yule mteja anasema bora niende kule kule nje nikanunue. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga vizuri sana katika maeneo haya.
Mhm. Naam, katika mwaka ulioisha pia miongoni mwa mipango ya serikali ikiwa ni kuchochea kufikia uchumi wa kati, ilikuwa ni kwamba Pawepo walau na viwanda 100 katika mkoa, na nyinyi ni wasimamizi wa shughuli hiyo. Mkoa wa Pwani umeonyesha njia nzuri, dira nzuri. Vipi maendeleo katika pita pita yako, naibu waziri, kwingineko?
Ya kwanza nashukuru pia umenikumbusha katika eneo hilo. Lazima nikiri kulikuwa na mapungufu fulani hasa katika usajili wa viwanda. Najua kuna tofauti kati ya kusajili kampuni na kusajili kiwanda. Kwa mujibu wa sera yetu ya uendelezaji wa viwanda ya mwaka 2003, tunaita maarufu SMEs policy, wakati mwingine upate tafasiri kamili unapozungumza. Ni kwamba viwanda tumevigawanya katika makundi makuu manne: vikubwa, vya kati, vidogo na vidogo sana.
No.
Kwa hiyo hata tulipozungumza kwamba angalau tuwe na viwanda 100 katika kila mkoa, nakumbuka kwamba kulikuwa na wasiwasi, hivi viwanda 100 inawezekana? Viwanda 100 mbona vingi sana? Lakini ni kwa sababu watu walikuwa wanaviangalia viwanda katika sura ile ya kiwanda kikubwa sana.
Viwanda vikubwa.
Lakini tunasema kwamba Watanzania wengi ili waweze kushiriki katika ujenzi wa viwanda lazima waanze na vidogo. Wengi wao wataanza na vidogo kwa sababu mtaji wao pia ni mdogo. Labda pengine 80% au mpaka 90% watakuwa katika eneo hili la vidogo au vidogo sana, vidogo sana, ambayo hata mtu akiwa nyumbani anaweza akakamua miwa, anaweza akasaga mahindi, anaweza akafanya nini, vyote hivyo ambavyo vinakuwa chini ya milioni 5. Lakini baada ya milioni 5, mtaji wa milioni 5 na mpaka kufikia mtaji wa shilingi milioni 200, hapo sasa wanakuwa ni wale tunawaita wadogo. Hawa wengine walikuwa wadogo sana, hawa wadogo. Zaidi ya hapo watakuja wakati mpaka milioni 800 na zaidi ya hapo watakuwa ni wale wakubwa. Sasa wakubwa huwa wanakuja na sera zao. Tunataka labda tupate ardhi, na ardhi wanayotaka utakuta ni kubwa sana, kwa sababu atahitaji achakate hapo, labda kama ni mihogo, achakate kama ni ndizi, yani anahitaji ardhi kubwa. Lakini hawa wadogo anaweza kufanyia hata nyumbani, kama hizi cherehani, kama nini. Kwa haraka mtu unaweza kusema, hivi viwanda vidogo vidogo sana vya nini? Mbona hapa hatujengi viwanda? Lakini angalia ni wangapi wapo katika nafasi hiyo ya kutengeneza fursa ya ajira yao binafsi. Unaona? Kwa sababu unaweza ukawa na kiwanda kikubwa lakini umeajiri watu 100. Na ukawa na cherehani 200 umeajiri watu 200, si ndio? Kwa hiyo hiyo dhana ya viwanda, hata wenzetu nchi nyingine kama China na maeneo mengine walianza na hivi viwanda vidogo vidogo. Kadiri anavyopata mtaji ndivyo anavyokuwa na kubadilisha teknoloji na kuweka sasa ile ambayo inamsaidia kufanya kazi vizuri zaidi. Kama unga labda mwanzo unakuta anashona tu na lile sindano hivi labda magunia mawili matatu, lakini baadaye unakuta sasa ananunua hata mashine ambayo itashonea mfuko wake, atapata hata sehemu ya kupaki kwenye godown na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi katika eneo hilo viwanda hivi vilipatikana, na mara ya mwisho tuliwaita mameneja wa SIDO mikoa yote, tukataka kujiridhisha wafanye uhakiki. Kimsingi hilo zoezi bado halijakamilika, lakini mpaka siku ya mwezi ulioisha tulipokutana tulikuwa tunaripoti tuna viwanda 3510 kwa hali ya sensa ya kawaida. Lakini kwa takwimu sasa za ufuatiliaji ambao umefanyika tulioongea nao mwezi huu ulioisha, ulikuwa mwezi wa 4, ni kwamba viwanda hivyo vinazidi 5,000 na hapo hawajamaliza zoezi. Kumbe tunavyo viwanda vingi. Sasa changamoto ya usajili niliyokuwa nasema ilikuwaje?
Ndio.
Mara nyingi waliokuwa wanakuja kusajili ni wale wakubwa wakubwa, kwa sababu yanahitaji leseni na nini, kwa hiyo anaenda pale BRELA anasajili kwamba anataka kupata leseni ya kiwanda. Hawa wadogo wadogo wamekuwa wakianzisha, wanaanzisha tu hawasajili. Lakini sheria inawataka kusajili ndani ya siku 90. Wawe wameshasajili na wawe wanajulikana kwamba anamiliki kiwanda. Kwa hiyo hapo tumeona kuna mapungufu, tunayafanyia kazi na tunataka kwamba kila kiwanda lazima kisajiliwe. Ni sawasawa na shule. Mtoto yoyote wa shule anasajiliwa, awe kwenye kindergarten anajulikana ameanza shule. Na ndio maana tunaweza kujua kwamba katika hii mlolongo wa shule kuna watoro wangapi, wangapi wamemaliza darasa la 7, na kuweza kujua mtihani safari walifanya watu kadhaa na walioenda sekondari ni watu kadhaa. Kwa hiyo hata kwenye viwanda lazima tufanye usajili wa kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, ili tuweze kujua kwamba tunakuwa au tunasimama wapi, kama ni changamoto nani anapata. Na hiyo itatusaidia sasa hata tunapotoa mikopo, unamfuata yule ambaye tayari ameshaanza shughuli.
Na tunachukulia mfano wa Mwenyezi Mungu. Hivi kwa mfano angeamua kwamba wakati wa kujifungua sasa kina mama tujifungue kama wewe, kwani ingeshindikana? Sasa angeweza kuamua hivyo na watu wangekuwa tunajifungua tu watu wakubwa wakubwa kama nyinyi, sio? Lakini aliona hapana, lazima aanze kukuumba ukiwa mdogo, unakuwa kidogo, unakuwa unakuwa mpaka unakuwa sasa mtu mzima. Kwa hiyo hata kwenye viwanda tunaposisitiza juu ya hivi viwanda vidogo vidogo ni muhimu sana. Hivyo ndivyo vinavyokuwa, hivyo ndivyo vinavyowafanya watu wahamie ngazi nyingine, apate uzoefu, anakwenda anakwenda mpaka atakuja siku moja Mtanzania kumiliki viwanda vikubwa kabisa kama ambavyo akina Kilua na wengine wengi tu wanavyofanya shughuli zao za uwekezaji, na hivi kuifanya Tanzania sisi wenyewe kuwa ndio nguzo ya uendeshaji wa shughuli za viwanda nchini kwetu.
Na mtazamaji, ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Mezani Leo na tunazungumza na naibu waziri viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya. Tunaangazia utekelezaji wa bajeti kwa mwaka unaokaribia kuisha 2018 2019. Vile vile tunaangazia mikakati kuelekea 2019 2020. Na Mhandisi Manyanya, vipi mazingira ya kufanyia biashara nchini hivi sasa? Kulikuwa kuna kilio kilio hapa katikati, wafanyabiashara wakisema kodi, mifumo si rafiki, wengine wakisema tax return zinachelewa sana, na hata kamati ya kudumu imesema wakati mwingine inachangia maduhuli mnayokusanya kidogo yapate changamoto. Mazingira yakoje ya kufanyia biashara pamoja na hizo kodi zinazowahusu wafanyabiashara?
Kwa kweli lazima niseme tu kwamba tumekuwa tukijitahidi kuboresha mazingira ya kufanyia biashara kwa kukutana na wadau wetu, kujadiliana, lakini baada ya kuona kwamba malalamiko yamekuwa mengi, tukaona kwamba hapana, sisi kama nchi, hebu tufuatilie kiundani zaidi, tatizo hasa kubwa ni nini? Kwa hiyo tumeangalia kila sekta, kila wizara iliweza kuchambua na kuona hayo malalamiko yanayozungumzwa ni yepi. Kwa hiyo kwenye kufuatilia humo unakuta kwamba kweli kuna changamoto zipo, kwa sababu kuna mamlaka za udhibiti za aina mbalimbali na zote zinaangalia utekelezaji kupitia wakati mwingine viwango vya kimataifa, wanataka tufanye nini, lakini pia hata kuboresha maisha ya wananchi wetu, kudhibiti hali ya utengenezaji wa bidhaa ziwe bora, ziwe nadhifu, ziwe ni zile ambazo sio hatarishi. Kwa hiyo kutokana na hiyo tukajikuta kwamba kila wizara inahangaika kufanya huo udhibiti wake kupitia taasisi zake, lakini sasa mbaya zaidi kunakuwa na tozo humo humo. Na kwenye kuwa na tozo unakuta kwamba hata tunashindana kukusanya maduhuli. Mtu anatamba kabisa, nimekusanya maduhuli safari hii, nimefikia, nimepiga faini, nimepata bilioni kadhaa. Lakini sasa wanaoumia nani? Ni hawa wafanyabiashara. Lakini wakati huo tunajua kwamba biashara ni inakumbana na changamoto nyingi nyingi sana. Ukimfahamu vizuri mfanyabiashara ndio utajua kwamba kufanya biashara sio kazi rahisi kama tunavyofikiria, sawa na mkulima, sawa na mtu mwingine yeyote. Lakini kwa mujibu wa mpangilio wetu, mfanyabiashara ndio msingi wa maendeleo ya nchi, ndio mlipa kodi ambaye huyu asipolipa kodi, ina maana hata serikali kujiendesha itakuwa ni ngumu. Na mfanyabiashara ni mtu ambaye ana wepesi wa kufanya maamuzi, lakini vile vile huwa hapendi shida. Kwanza mwingine unakuta ameingia tu kwenye biashara kutokana labda ana matatizo ya kifamilia, hana fedha za kujikimu, hana uwezo wa kutunza watoto wake, anasema ngoja angalau nianze biashara hii hapa ili aweze kuishi. Tunasema survival, niweze kuishi, niweze kulea watoto wangu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengine anayafanya, anafanya uharibifu au anakosea, sio kwa makusudi, isipokuwa amejikuta ameingia kwenye ile shughuli, lakini hana ujuzi wa kutosha, anajifunza kadiri anavyokwenda. Kwa hiyo faini, faini, faini kila wakati, tozo, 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 adhabu, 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 si kitu kizuri sana. Ni muhimu sana sisi kuona namna ya kutoa elimu, namna ya kuwalea, namna ya kuwapa nguvu, kuwapa yani kutambua zile jitihada zinazofanyika, ili sasa hawa wafanyabiashara waweze kukua, waweze kujisikia kwamba wanasaidiwa. Sasa unakuta kwa mfano tu kwenye nyama, kama anataka kuuza nyama, hapo atakutana na halmashauri inamdai tozo ya makanyagio labda Kulikuwa na tozo sijui labda za vichwa, akienda hapo labda kwenye ile sehemu ya machinjio, lipia machinjio, mlipe na anayechinja hiyo nyama, ehe, kutakuja sijui mchunaji wa ngozi, ehe, hiyo nyama usipakie kwenye gari ambalo labda pengine pika hapo pakia, unatakiwa una gari zuri, ehe, kwenye kule kwenye bucha unakuta kwamba kwenye bucha hili hapa sasa lazima uwe umeweka tiles, umepaka sijui nini, lazima uwe na uniform, unaona? Kwa hiyo unakuta kuna chain ya vitu vingi vingi vingi, vibali sasa. Kwa hiyo kibali cha machinjio, kibali sijui cha sehemu cha kusafirishia, kibali, kuna vitu vingi. Na humo zilikuwa zinatozwa na wadau wa aina mbalimbali. TBS na yeye atakwambia nataka niangalie hii nyama ina standard gani, eti agonge mwili wake. Atakuja mtu wa TFDA. Umeamua kufungua sehemu ya kupika, nilipita mahali fulani pale eneo la kama unashuka kwenye milima hii ya kutoka Iringa unakuja huku Mtera. Mwishoni pale kuna mjasiriamali mmoja alikuwa ameanzisha kama hoteli hivi, alitaka kuweka kama hoteli. Akawa anajenga hapo, tukiwa pita tunasema wewe naona anawekeza huyo. Baada ya muda mfupi nikakuta kuna X pale. Alafu na maandishi makubwa kabisa andikwa anadaiwa mkopo na nani? Nyumba inapigwa mnada, anadaiwa mkopo na benki. Benki fulani, lakini hata nikitaja nini, benki ya Posta wakati huo. Si labda walikuwa wanamdai kwa deni lao halali. Hey, tukasema sasa huyu ina maana tena hataendelea. Amejenga hajafikia hata kwanza biashara anadaiwa, kwa hiyo nyumba inataka kupigwa mnada. Tukakuta imefutwa. Hatujarudi sawa, tunakuta pamefungwa kwa amri ya TFDA. Unaona? Tukawa tunasema Mungu wangu. Sasa huyu hata hajaanza kuuza tayari pamefungwa. Na TBS sijui yeye anakuja na laki lipi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine pengine ni muhimu. Lazima nikiri kwamba kuna mambo mazuri yamefanyika. Kama OSHA wanalalamikiwa sana, ukisikia OSHA wanalalamikiwa sana, lakini kuna kazi wamefanya. Ukienda kwenye kiwanda cha bia sasa hivi au kiwanda kingine chochote, kabla hujaingia kwenye kiwanda, utaanza kwanza kupewa taratibu za kiusalama. Uende wapi, upite wapi. Na unakuta kwenye kiwanda sasa hivi kuna mpangilio mzuri, kuko safi kabisa. Kwa hiyo OSHA huyo amewashinikiza na anawatoza mafaini, lakini kuna mabadiliko ya kiutendaji yako pia kwenye vile viwanda. Lakini sasa tunasema kwamba ni namna gani tunaweka unafuu kiasi kwamba huyu mtu aweze kufuata zile taratibu vizuri, kwa sababu hatutaki pia afanye biashara ambazo zinaumiza wananchi.
Hapo hapo Mheshimiwa, tukamilishe, muda wetu unatukimbia sana. Kwa kifupi unawaambia nini Mtanzania kuelekea 2019 2020, tukianzia na kwenye hiyo mpango mkakati ambao blueprint tayari mnayo?
Nataka kuambia Watanzania kwamba kwanza, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumejipanga kuondoa hizo kero ambazo zimekuwa zikiwakabili. Lakini la pili niseme kwamba kuna fursa imejitokeza kutokana na kuzuia matumizi ya mifuko ya plastiki. Fursa hiyo ni muhimu sana kwetu Watanzania. Kwa hiyo niwaombe vijana kuangalia uwezekano wa kutengeneza mifuko kama hiyo, mifuko ya kufungia chips, vitu gani, wanaweza wakajikata wakatumia mashine nyepesi nyepesi tu na wakaweza kufanya hivyo.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa Bunge TV, huyo alikuwa ni naibu waziri viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya, akiwa wameorodhesha mikakati yao mingi sana ya kutekeleza mwaka 2019 2020, na umesikia wewe ukiwa ni miongoni mwa wadau, basi shiriki kikamilifu kuisogeza Tanzania kutoka hapa ilipo kwenda kwenye Tanzania ya uchumi wa kati unaochagizwa na viwanda. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana na asante sana kwa muda wako kushiriki pamoja nasi.
Asante sana.